Mayai ya kuchemshwa, chipsi na vinyama choma, mwili akili unaviburuza, mambo yako we mama ni noma.
Okay, mtazamaji wa Tanganyika TV, mimi ni Charles Msambi Lengelela. Hapa tumekuja kwao Mento, ni kijana ambaye ana ulemavu wa kutokuona, lakini ni mwimbaji mkubwa sana kambini Nyarugusu. Anaimba katika bendi ya Flavor Music ambayo inaambatanisha na baadhi wengine waimbaji na binti mmoja. Leo tumepata fursa ya kuweza kuja kuzungumza naye, kupiga naye story moja mbili tatu, kwa safari yake ilikuwaje, mtu ambaye ana ulemavu wa kutokuona lakini anaimba vizuri sana. Jamii ilimchukuliaje na mafunzo haya ya kuimba aliyachukulia wapi? Mimi ni Charles Msambia, twende moja kwa moja kwao Mentors. Okay, hapa ndipo kwao Godfrey Kaskile, jina maarufu ambayo ni AKA yake ni Mentali. Tumeingia kwao ya kama vile tulivyokuta mambo ya hapa kwao, tunataka tupige naye story moja mbili tatu. Bahati nzuri tumekutana na mama yake hapa, na yeye atakuwa na ya kuzungumza. Sasa tunataka tuzungumze na Mental. Okay, moja kwa moja nishakuwa naye Mento hapa ambaye tunataka tupige naye story moja mbili tatu. Nataka kwanza ajitambulishe mwenyewe mbele ya watazamaji na mashabiki wa Tanganyika TV. Karibu, vipi?
Mi niko poa, ila nashukuru sana kwa kufika kwenu na kwa ukarimu wenu. Mimi kwa majina halisi, jina la nyumbani wananiita Godfrey Kaskile, jina la mtaani wananiita Metale au ukipenda unaweza ukaniita Meto.
Meto. Okay. Wewe ni mwimbaji unatoka katika lebo ya Flavor Music. Watu walitaka kujua vipi safari yako ya mziki ilikuwaje mwanzo mpaka hapo ulipo?
Okay, mi naweza nikasema safari yangu ya mziki ilianza pale nikiwa mdogo, nilikuwa kama na miaka 11 hivi. Na miaka 11. So unajua bana, mtu ukiwa una kipaji cha kuimba wazazi wako watakutambua mapema, sababu nilikuwa napendelea sana kuimba. Nilikuwa napendelea kuimba, vile vile nilikuwa napendelea kusikia mziki sana kwenye redio, yani ninafuatilia baadhi ya wasanii kuimba kwao, unaona. So ndo kuna baba yangu mdogo hivi akanitabiria eti nitakuwa msanii mkubwa kipindi hicho ningali mdogo, na I think nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi najitahidi tahidi kidogo kidogo, tunajikaza, nahisi mambo yako vizuri kwa kuimba.
Okay. Safi sana. Mara yako ya kwanza wewe kuperform mbele za watu, ugumu ulikuwa wapi?
Okay, mi naweza nikasema kuperform kweli, mara yangu ya kwanza aibu ilikuwa nazingua sana, yani ilikuwa nasumbua sana tu, unaona. Sasa unajua wewe msanii ambaye hujajulikana, ukifika mbele ya watu, unaona, ukifika mbele ya watu macho yatakuwa ni kwako tu. Sasa ile angalia yao ikanifanya mimi niwe na aibu sana, lakini kwa sasa hivi nishazoea, unaona, nishazoea sana tu kuimba.
Okay, bila shaka huwa hauoni.
Yeah.
Aibu ilifikaje sasa na wakati vitu kama hivyo?
Yeah, aibu kweli ilikuwepo, sababu unajua bana, kweli unaweza kuwa huna macho lakini masikio unayo. Unaona, unasikia sauti za watu, hey, imba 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 imba. Sasa unajikuta aibu ya kuimba hata kama huwaoni, lakini aibu itakuwepo sababu una masikio ya kusikia. Ya ndo zilikuwa changamoto za kwanza mimi kuperform.
Okay. Safi sana. Yeah. Nani, jamii ilikuchukuliaje baada ya wewe kuanza kuimba, na bila shaka wewe ni mtu ambaye una matatizo ya kutokuona. Jamii na yenyewe ilisema nini hasa?
Okay, mimi naweza nikasema jamii kuna baadhi watakusapoti na wengine watakuponda. Ya kweli, kwa upendeleo wa jomba zangu, mjomba wangu mmoja hivi alikuwa anapendelea niimbe gospel kwa hii hali yangu ambayo nilionayo, lakini mtu akishakuwa kwenye kipaji kingine au akishapendelea kuimba hivi au anapendelea kuwa hivi, huwa ni vigumu kumbadilisha. Na mimi nilionaga hapana, siwezi nikabadilika, hii ndo halali yangu, unaona. Sababu kipindi hicho cha zamani nilikuwa napendelea bongo, sikuwa napendelea kwaya sana, hapana, unaona.
Ndo changamoto, lakini jamii imenichukulia vizuri. Sijasikia ambao wananiponda, lakini ijapokuwa wananiponda kimoyomoyo hivyo siwezi nikajua. Lakini jamii inanichukulia vizuri sana kwa uimbaji wangu.
Okay. Ulitaja masuala ya gospel. Je, siku moja utakuja kuimba nyimbo za gospel au utaendelea tu na hizi za Bongo Flava?
Kweli inawezekana, lakini sidhani kama naweza nikaimba gospel sababu naona mbeleni kwangu kutakuwa vizuri. Mbele kutakuwa vizuri sababu uimbaji wangu sio wa hapa. Najitegemea mimi mwenyewe, sitegemei vya wengine. Lakini kama gospel tutaimba, Mungu ndo anajua. Lakini mimi napendelea bongo sana.
Unadhani ngumu uko wapi wewe kutokosema kwamba gospel hauwezi kuhusika nayo zaidi?
Ugumu uko pale ukipendelea kitu kimoja. Unajua mshika viwili kimoja champonyoka. Kweli nilishikaga viwili. Unaona? Kipindi walichosema nitaimba kwaya, nitaimba gospel, au nitaimba bongo flavor. Nilishikilia vyote viwili, lakini bahati mbaya gospel ikaniponyoka mikononi, nikabaki kwenye bongo flavor.
Hivyo natamani siku moja uwe na kikundi chako binafsi au uwe na uimbaji binafsi wa kwako kutoa bila kutegemea waimbaji wengine, uwe unatoa nyimbo zako wewe binafsi.
Yani hicho kitu yani ni kama yani inakuaga ndoto yangu, nitakuja kuwa mimi mwenyewe. Na kwenye lebo ya Flavour Music ni watu ambao wamejitegemea, na mimi nitakuja kujitegemea siku moja, nitakuaga mimi mwenyewe.
Bila shaka Mabanzo ndo mmiliki wa Flavour Music, ikiwa sijapotoka kidogo. Na yeye anasemaje kuhusu kukutoa binafsi uwe unaimba nyimbo zako, au ili swala bado hujawahi kumdokezea?
Kweli inawezekana, lakini mimi bado ni mdogo sana kwa kutoka kuimba mimi mwenyewe. Mimi bado ni mdogo, sijasema eti mimi ni mdogo sana kivile, lakini wapo ambao wapo juu yangu. Aha, wapo ambao, yupo ambaye yuko juu yangu, siwezi nikasema wapo sababu yupo. Sisi ambao tumebaki chini tupo hivi sawa sawa. Ya, yupo ambaye yuko juu yangu.
Hivi katika lebo hiyo ya Flavour Music ushawahi kutoa wimbo wako binafsi ambao ulishairi ulizitunga peke yako, alafu wenzako ndo wakakusaidia kidogo kidogo?
No, sijawahi kuimba wimbo mimi mwenyewe, lakini nategemea siku hizi mtasikia wimbo wangu mimi mwenyewe.
Kwako binafsi?
Mimi mwenyewe kweli.
Umeutunga mwenyewe?
Mwenyewe.
Sawa. Kipindi unasikia video inatoka, vitu vingine nani audio inatoka. Vipi nafasi kama hizo wago unajisikiaje? Ukisikia video inatoka la ndo hii, lakini wewe bahati mbaya upati kuiona. Vipi hapo wewe kwako waga ipoje kimoyo moyo wewe unasema nini?
Nimelisikia swali lako, lakini zamani tukitoa wimbo, ukitoka video na audio, nilikuwa ninajisikia vibaya sababu na mimi nilikuwa natamani niuone, lakini kwa sasa nachukulia poa sababu naamini ipo siku Mungu atani bless, nitakuwa vizuri na mimi nitapata kuuona huo wimbo. Okay.
Mpaka sasa hivi bado wago unaumia tu, yale majungu bado yanabaki tu kwenye moyo.
Siwezi nikaumia sababu ni kitu ambacho nishazoea. Sio wimbo mmoja ambao tumeshautoa, ni nyimbo kama mbili hivi, tatu, nne. Sasa wa kwanza niliumia, wa pili niliumia, lakini hizi ambazo tulitoa siku hizi nishachukulia hapo kwa sababu ni kitu cha kawaida. Mungu ndo alipenda kuwa, yani Mungu ndo alipenda iwe hivyo, na ipo siku tu atapendelea iwe hivi.
Wele tachupa o ongera.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Familia yako inahusikaje katika kukuinua katika swala lako la uimbaji? Kama mfano baba na mama Wanahusikaje katika swala na kuweza kukupatia support ya kuimba?
Kweli hiyo ipo, lakini sio zaidi. Kuna changamoto zilitokeaga, unaona, yani baba yangu hakupendaga, lakini mama yangu alipendaga, na mama yangu kupenda, niliona haina budi, nikaamua kumbembeleza baba yangu, nikamuonesha hiki na hiki katika usanii napata hiki napata hiki. Kwa hiyo yani ni kama inanifaidisha kidogo, lakini bado mahitaji hayajakidhi. Hivi naona kama afadhali wote wanashirikiana kwa pamoja kunisupport.
Asante sana. Ni faida zipi ambazo umekwisha zipata katika uimbaji wako?
Kweli faida naweza nikasema zipo na hazipo, sababu nani, unajua katika usanii kweli unaweza ukaimba, unaimba unategemea akaunti yako kuna siku moja itakuja kulipa, au akaunti yenu kuna siku moja itakuja kulipa, unaona. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi naweka imani, ipo siku kitatokea. Mungu atatubless, tutakuwa sawa na sisi.
Tofauti na hizo, hakuna bonus yoyote ambayo ushawahi kupata kutoka kwa mtu, wewe nimependezwa na kuona uimbaji wako, kwa hiyo dogo, chukua kwanza kichache hicho na ukanunua hata dasani hapo.
Kweli hilo lipo kweli, nishawahi kufanyiwa hivyo, tena si mara moja, nishawahi kufanyiwa hivyo na nishawahi kufanyiwa hivyo mpaka nilinunuliwa nguo, nilinunuliwa vitu vingi tu vya kutumia mimi mwenyewe. Kwa support tu ya waumini.
Asante. Okay. Kwa kumalizia malizia, kutokana na muda ndio jinsi unaanza kutuvuta kisogo, ni neno lipi ambalo ungetaka kuambia watazamaji na watu wengine wanaokutazama ulimwenguni mzima?
Okay, mimi cha kwanza kabisa nahitaji kuwashukuru mashabiki zangu na jamii inayonizunguka na watazamaji. Yaani nawashukuru sana na nahitaji mnisaidie kwa hichi kitu ambacho ninafanya, sababu nafanya kuburudisha jamii na kuelimisha pia. Unaona, yani nawashukuru sana na nitawashukuru sana wakifanya hivyo. Najua mashabiki wangu bado wadogo, lakini naomba wazidi kuwa wengi sababu nipate brandi kali.
Hivi kambini una wao wanamkubali msanii nani hapa?
Kambini mimi najikubali mwenyewe na mwalimu wangu tu.
Tu. Okay. Mtazamaji, umesikia jinsi alivyozungumza. Tunaomba tupatie kwanza kapela hapa, aimbe kidogo, tusije tusemeseme hivyo na wakati hatujasikia uimbaji wake, tusikie sauti yake na mwenyewe ipoje, isije kawa na makorokoro eh.
Okay, haina tatizo.
Aya, andaa verse moja katika hizi nyimbo ambazo wako unitajie tu moja ambao wago unaipenda, afu uteremke kidogo tu pale.
Okay, mimi ninaweza nikasema kwa wimbo ambao naupenda na sijawahi kuuposti. Unaona, wimbo ambao naupenda sijawahi kuuposti, lakini nategemea siku hizi mbili nitauposti. Kwa hiyo kama unataka kusikia na kuimbia kidogo tu, alafu tunamaliza, sababu si unajua bado ni suni.
Okay.
Okay.
Mayai ya kuchemshwa, chipsi na vinyama choma, mwili akili unaviburuza, mambo yako we mama ni noma. Marashi unajifukizia, takataka umeshawachoma. Macho ya goroli soma kenge za fundi wa kupika na zama kichoma. Umekamilika kuanzia unyaya mpaka nywele, kwako nitagharamikia. E bwana mkunaji limemkuta Pele, we muuzaji mie muteja, kwenye genge lako vile kolimbo umeniteka, michizi kwa pendo lako.
Okay, naona tuishie tu hapo.
Wewe wimbo unakwenda kwa jina gani? Mbona nzuri sana hii?
Wimbo unaitwa kwa jina la Unielewaze.
Niliwazi.
Yeah.
Ukiwa na maana unamwambia nani?
Unamwimbia nani huo wimbo?
Ni wimbo huu wimbo nauimbia mpenzi wangu kwa mfano.
Mpenzi wako.
Aya, kama namsifu hivi. Yeah.
Wewe unataka oa au?
Hapana, unajua kweli inawezekana, lakini bado haijakuwepo na nina uhakika itakuwepo.
Naam, mtazamaji wa Tanganyika TV, tulitaka kwanza tuongee naye, kisha baada ya hapa tuone kwanza familia yake, maana ameitaja katika interview ambayo tumeweza kuongea naye. Mimi ni Charles na Sebastian kuzungumza na Godfrey Mento, anajiita Chuma, lakini katika interview yake aliweza kuwataja wazazi wake. Je, wazazi wake na wenyewe walikuwa na lipi kwa bwana Godfrey, mchango ambao waliweza kutoa katika hatua yake hii ya uimbaji na mpaka hapa alipo? Mama, habari?
Ni nzuri.
Wewe ndio mama yake?
Mimi ndo mama yake.
Unaitwa nani?
Naitwa Bawili.
Bawili. Kipindi uliposikia mwanao anatoa wimbo mara ya kwanza, wewe ulijisikiaje? Furaha yako ilikuwaje?
Mimi nilijisikia vizuri tu kwa sababu naona mtoto wangu ana kipaji cha kuimba.
Hivi wewe au baba yake mliwahi kuimba?
Mimi nilikuwa mwimbaji wa kwaya lakini siimbaji tena.
Ah, sawa. Wewe na ulipendezwa kuimba kwake kwa hizi nyimbo za nani za Bongo Flava kuliko kwenda katika masuala ya gospel?
Mimi sikufurahiwa, lakini nimefurahiwa kwa sababu nilimpeleka kwenye uimbaji wa kanisa, alikataaga mwenyewe. Nikaona nitafanyaje? Labda huko ndo kuna kipaji chake. Nikamwacha hivyo hivyo aendelee tu na kazi yake.
Tulivyokuwa tukizungumza alisema la kulikuwa na mkanyagano wewe na baba, kuna umoja alikuwa hataki. Vipi, sababu ilikuwa ni nini hapo?
Baba yake ndo alikuwa hataki asiwe anaimba mimbo ya miziki ili aende kanisani na yeye hivyo hivyo kama nilivyokuwa namwambia. Yeye mwenyewe akakataa. Tutafanyaje? Tukaona tumwache.
Lakini mwanao ana wadhamini ambao wanampatia support ili mziki wake uzidi kupaa.
Mdhamini anaye.
Okay, mama ndo hivyo tena. Alitaka kusema kwamba wote wale ambao wana watoto walemavu wawaache wafanye kile ambacho wanachojisikia, kwa sababu ndio faraja yao na ndio kitu ambacho kinachowatoa katika mawazo mengi kwa kuweza kujifananisha na watu wale wapo fresh. Ulikuwa na mimi Charles Msambia bwana, tulikuwa tumefika hapa kwao Godfrey kuja kupiga naye story 1 2 3. Ni mtoto ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 17. Anaishi katika kambi ya wakimbizi NYARUGUSU, Kigoma, Tanzania. Okay, bye bye bwana, alamsiki. Charles Msambia na Sebastian nyuma kamera.
Mwaka mwingine umevuka, oh, ongera.